Bwana wanangu Bongo 24, the house of all exclusive stories, Berito Mr. Mamen. Usisahau kwa sababu the way ambavyo unaendelea kusubscribe na vile ambavyo mimi nazidi kukupa zile exclusive stories. Nimekuja kupiga story na mzee wa fact Mr. Pimbi. Ah, my brother, bwana vipi?
Gudi gudi mzee baba, kama kawaida, unyama kama wote.
Makaa fresh. Tayari imepanda.
Iftari alhamdulillah,
Yeah.
Tumeenda vizuri.
Bwana, wakati tunaendelea na mfungo, kuna mambo yanaendelea, si tunashtuka nayo huko mitandaoni.
Yani walimwengu hawataki hata Ramadhani waipumzishe, kwamba ngoja tupumzike basi Ramadhani ipite. Wanashindwa kupumzika, hawataki kuwa na likizo, hawataki.
Matukio kila kukicha. Hebu tusikilize hili Mr. Pimbi kwanza kwa dada yetu Gigy Money, tumsikize kwa makini.
Na huku ndo nakotetewa na naenda kula. Listen, naenda polisi mwenyewe, naenda kwa miguu yangu na najua nina haki, nalea mwanangu na nimefuatwa mimi nyumbani kwa kufanyiwa vurugu. Sasa kama hii Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina haki, nataka haki yangu leo. Yaani nimevamiwa mimi nyumbani, nimefanyiwa vurugu, jina langu ndo linatumika, alafu still na wao ndo wamenianza mimi, ndo mmeanza kuniprovoke mimi, mnanituka yani nafedheheka
Naanza kupata picha.
Nimepata picha.
mtu ambaye sio alikuwa ni mzazi mwenzangu, yaani nimefedheheka. Walikuwa wanataka kunikomesha, sijui niondoke hapa nyumbani na polisi kwamba.
Tuliachia hapo, tuliachia hapo lilipoishia. Ni sauti ya dada yetu Gigy Money, Gigi Miela, msanii wa Bongo Flava na mzazi huyu Mama Maira. Wewe kwa ulivyolisikia tu hapa, una lipi la kusema?
Gigi ni mkorofi.
Eh?
Gigi ni mkorofi na Gigi atulize mshono. Gigi atulize mshono. Mwanamke akizidi sana inabidi umshikishe adabu. Sasa yule jamaa alichokifanya amemshikisha adabu, amemchapa. Na Gigi ana mdomo sana wa kuchongoa chongoa. So mimi nampongeza huyu jamaa aliyemchapa, na popote alipo kama yupo, mimi namtafutia zawadi.
Ngoja bwana. Kwa ambavyo tunajaribu kuelewa story ni kwamba ambaye amezaa na Gigy Money amemfuata Gigi nyumbani kwake. Lengo ilikuwa sijui ni kumchukua mtoto, kwa sababu wakati ameingia Insta live kama alitakuwa Gigi alitakuwa mtoe mtoto hivi, mshikaji alikuwa anamtaka mtoto au amchukue Gigi uende polisi, ndio story ilivyo. Sasa Mr. Pimbi unasema Gigi mkorofi wakati Gigi ndo amefuatwa.
Mkorofi kwa sababu ujue naye jamaa sio mjinga, atoke nyumbani kwake aje mpaka nyumbani kwa Gigi, yani kutafuta shari tu. Hapana. Hii ni picha inatuonyesha kwamba ujamaa itakuwa anahitaji apate hata muda kukaa na mtoto wake, haupati, ndo chanzo cha kufanya vurugu. Sasa we kama mzazi unapokuwa unakosa hata nafasi ya kukaa na mtoto wako, huwezi kukaa kwa amani. Umeelewa? Hey, hii picha inatuonyesha kwamba kuna tatizo sio la kimapenzi. Kuna tatizo baina ya Gigi na mzazi mwenzake, na tatizo hilo ni juu ya mtoto. Sisi bana tumekula kula chumvi na sisi tuko na mahusiano tofauti tofauti, tunaelewa haya mambo. Mwanamke unapokuwa unazaa naye, ukishakuwa haupo naye tena karibu, yeye anatafuta kila namna atakayoiweza yeye akutenganishe ama akuweke mbali na mtoto wako, na mtoto wako wewe mwenyewe kumzaa, anakuweka naye mbali. Na kama mtoto ameshakuwa mkubwa mkubwa, anamtia sumu, anampandikiza sumu, wewe baba uonekane mbaya. Kwa hiyo itakuwa huyu mzazi wake mwenzake Gigi atakuwa alikuwa anataka mtoto na hampati mtoto kwa wakati, basi sometime okay, kwa sababu bado mdogo, ana haki na misingi ya kukaa kwako. Lakini once napomhitaji mimi kama baba, walau nimshike mtoto hata kwa dakika 10 5, nipatie mimi baba yake, usiniwekee vizingiti.
Sasa baba hatoi matumizi, Gigi ashesemaga kwamba baba mtoto hatoi matumizi kwenye chochote kile.
Hayupo mwanaume ambaye hatoi matumizi kwa mtoto wake.
Ndio huyo wa Gigi.
Nisikilize mimi, hayupo mwanaume mwenye akili zake timamu ambaye hatoi matumizi kwa mtoto wake. Wapo, lakini wasiokuwa na akili timamu. Ninachoelewa mimi, baadhi ya wanawake wanakuwaga wakorofi, wanapelekea we mwanaume kuto kupeleka matumizi. Umeelewa? Mwanamke anapiga simu huku, we mjinga we, unakunywa pombe tu, mwanao kwa anakula nini? Piga simu kwa ustaarabu.
Bana, mtoto kuna 1 2 3 4 5. Naye ni mtu mzima, anasikia na kuelewa, anabahatika chochote atakachokipata, anakuagizia. Na wanawake sometime, mimi nakwambia brother, kwa sababu mimi nime experience hivi vitu. Wanawake sometime yeye anakuwa na jambo lake, kodi imeisha, ama ana jambo lake linahitaji fedha nyingi, anakufosi wewe ufanye vitu ambavyo na uingie gharama ambazo sio za msingi na hazihitajiki kwa mtoto, basi wewe uingie jambo lake liende. Haiwezekani, hakuna maisha hayo. Mimi nitahudumia mtoto wangu kile nitakachojaliwa, na wewe huwezi kunilimit kwamba toa milioni. Mimi kile nitakachokuwa najaliwa, kwa sababu ninapotafuta unisaidii na haupo. Kwa pale ninapotafuta nikijaliwa nitasema bana shilingi 100 hii hapa nimepata. Nikijaliwa nimepata milioni nitasema bana milioni nimepata hii hapa. Kwa hiyo mimi najaribu kujaji kutokana na experience ambayo mimi pia nimeshawahi kuipitia. Wanawake, baadhi ya wanawake wana matatizo sana, hawatoi ushirikiano kwenye swala zima la mtoto. Yeye mwanamke akishazaa na wewe anakufanya wewe mwanaume kama kitega uchumi. Wapo baadhi yao wasiojielewa, lakini wapo wanaojielewa, wako very smart, wala hawana tatizo. Wewe mwenyewe mwanaume unakaa unaona mwezi mwanamke hajakwambia 100 wala shilingi 50, wewe mwenyewe roho yako inakusuta. Jamani, jamani, sijaambiwa muda mrefu mwezi sasa. Jamani, mnaendeleaje? Hiyo hapo ya kula. Naongelea hapo mwanaume smart anayejielewa, naongelea mwanamke smart anayejielewa. Hawezi ombaomba hela ovyo. Ila kuna wadada zetu hao wa siku hizi, wanawake wa siku hizi, baadhi yao ukishazaa naye basi wewe ni duka kwake.
Wewe ndo mtaji.
Yaani wewe ni duka. Sabuni atakuja pale, nywele kichwani atakuja pale, wakati wewe sio muhusika na mwanaume mwingine muda huo. Ana shughuli, vijola atakuja kwako. Kila kitu ni kwako.
Sasa kuna msemo ambao amezungumzia hapa dada yangu Gigy Money, amesema kwamba amehusisha na serikali. Tanzania ni nchi ya amani na upendo na haki. Kama ni nchi ya haki, anaomba haki yake. It means ni jambo ambalo yeye kwa upande wake anahisi anateswa sana, kuna haki yake ananyimwa.
Gigy akili zake hazijawa timamu.
Na kaachia nyimbo siku.
Kama una akili timamu hiyo unaona ni kiki sasa, umeona?
Kaachia video ya nyimbo.
Kaachia video ya nyimbo. Sasa Gigy akili timamu hazipo sasa.
Kwa tunapiga story sasa hivi Gigy ashaachia bwana.
Ndio tunasikia tunaambiwa pale, ndugu yetu anatuambia bana tayari ameachia wimbo. Haya, niambie wewe, kuna ugomvi, kuna shida, kuna eka eka, hiyo ya kazi gani? Ndio maana mimi nasema mimi wallahi nakwambia mimi hawa wasema tu ndio hivyo, nimejitegatega, lakini hawa mimi ningekuwa niko karibu nao wanakula makofi wote. Sasa mwanamke kama Gigy anakuchezea akili yako, mara sijui mwanaume, mara hivi, mara analia, leo kaachia video.
Tena kwenye Insta story ujue kuna mambo mengi yanachanganya sana. Kwenye Insta story amejaribu kuandika pia Gigy Money kwamba leo superstar alikuwa live kwa sababu amepata watazamaji wengi live leo. Kila mtu ameenda kuangalia live Gigy Money ile wala nini, ugomvi umetembea kinoma. Kwa amepita nao yani. Wasanii.
Amepita na huo upepo na alikuwa anautafuta huo upepo wa watu kuanza kumfuatilia, sasa kuna nini, kuna nini, na yeye ameachia video. Lakini mimi nataka nikwambie tu kitu kimoja, na nataka niwaambie baadhi ya wasanii wa Tanzania, kupita na upepo wa namna hii afu unaachia video sio solution. Sio solution la muziki wako kufika mbali. Umeelewa? Kwanza kitu cha kwanza kinachotakiwa ni muziki wako kuwa mzuri. Umeelewa? Lakini kufanya maandalizi mazuri ya kazi yako ndio kinasaidia muziki wako kukua. Leo tunamjua Burna Boy, tunamjua Wizkid. Ni story gani tunazisikia za Wizkid? Ni story gani unazisikia za Davido? Ni story gani unazisikia za Yemi Alade? Wametulia, wako very cool. Ni story gani unazisikia za yule Temi? Teni yule Teni. Unasikia wapi? CK unasikia wapi? Sisi wa Tanzania ndio maana mziki wetu kufika mbali inakuwa ni mtihani, kwa sababu mtu anasonga mbele na anaenda mbele kwa sababu ya attention. Mziki wa attention hakufikishi mbali.
Unaishia Nairobi hapo, Burundi, Kenya, Uganda. Mziki wa attention unaishia hapo tu. Na ndio maana umeona wasanii wengi wa Tanzania wakishatoka hapa, we imagine Gigi, amini Zuchu pamoja na ukubwa wote aliokuwa nao, ameenda Marekani amekula za uso. Sasa ni moja ya matatizo kama haya, tunategemea kwenye story kumtengeneza Zuchu wa kutrend na Diamond Platnumz, mziki wake ufanye vizuri. Ndio maana akienda Marekani anapigwa mawe. Kwa hiyo wasanii wetu wengi wana matatizo sana, na ndio maana mziki wetu umefanikiwa, lakini sio vile ambavyo watu wanavyotazamia. Ukisema mziki kufanikiwa, brother, unazungumzia mziki kama wa Nigeria, wakina Wizkid, wakina Davido, wakina Burna Boy, wale mziki wao umefanikiwa, umefika mbali. Umeelewa? Anakaa Drake na heshima zake zote anamtafuta Wizkid. Chris Brown na heshima zake zote anamtafuta Davido. Ndo kufanikiwa kwa mziki huko.
Bongo hapa tutachelewa sana.
Hizi story kama hizi unazoona za kina Gigi hizi ndo zinaua mziki. Na hili mimi nakwambia Bongo Flava hawajalitambua, lakini nawaambia Bongo Flava iko inaenda kufa. Bongo Flava iko inaenda kufa. Wao si hawataki kuelewa hilo. Bongo Flava iko inaenda kufa.
Kwa matukio kama haya.
Niko hapa Mr. Pimbi, mtanikumbuka. Ilikuwa inakufa tarabu hivi hivi. Tarabu hivi hivi. Kuna mziki ulikuwa uko juu zaidi ya tarabu. Uko wapi? Kuna mziki ulikuwa uko juu zaidi ya mziki wa Twanga Pepeta FM Academia. Uko wapi? Ni ujinga ujinga na utoto utoto kama huu. I'm telling you, Bongo Flava wasipokaa vizuri wanarudi kule tarabu ilipokuwepo.
Na hiyo ndo mbaya.
Kama unakumbuka hawa hawa walikuwa hawajiwezi. Yatoe nyimbo ili asikilizwe sana, lazima mshirikishe mtu wa movie.
Sahihi.
Ili nyimbo yake ifike mbali lazima mshirikishe mtu wa movie. Wakina Anti, wakina Wolpan, wakina Mboto. Ndo nyimbo zisikilizwe na zifuatiliwe tena video.
Na sasa hivi mambo yamebadilika. Sasa hivi tunaona Bongo Flava anakuja kwenye movie.
Na ndo kuna ujinga saizi unaendelea wa Bongo Flava. Kuna ujinga baadhi ya wasanii wamebaki wachache wanaojielewa, kina Rayvanny wanafanya mziki mzuri, hawatengenezi story, hawatengenezi kiki. Unaona mtu anaenda kwa mziki wake. Lakini kuna baadhi wengine mziki wao unategemea attention. Andaeni kifo chao.
Muda wote kuanzia sasa.
Yaani wanaandaa kifo chao.
Tukiachana na story hiyo Mr. Pimbi, tangu umfahamu Harmonize, ushe kumuona akiwa kwenye ku appreciate wasanii wangapi?
Hamo ni mnafiki, mimi sijai kumuona ki appreciate mtu. Kama ameshindwa kumappreciate nani Diamond Platnumz, anaenda kumappreciate nani?
Kwa sababu tumeona kwenye show ya juzi hapa alikuwa na Ber9, mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri na walifanya vizuri kipindi hicho. Ber9 kupitia Instagram yake akaandika pale bwana kwenye appreciation bwana, asante bwana Harmonize, wewe umeonyesha appreciation. Na kweli kwenye show Harmonize walipiga ngoma yao pamoja pale nini.
Harmonize bana ni mnafiki tu, wa kweli tu wa wazi. Uzuri mimi Mr. Pimbi, mimi huwa siogopi mtu. Linapokuja sawa kwenye ukweli mimi napiga. Harmonize ni mnafiki. Hakuna kuappreciate, hakuna kitu chochote. Kama yeye angekuwa sio mnafiki na anaweza kuappreciate, aanze kwanza kumappreciate Diamond Platnumz aliyemtoa tongotongo, aliyemtoa kule alipokuwa anauza kahawa na mitumba barabarani, akamfanya leo kuwa mkubwa. Harmonize amemappreciate lini? Zaidi ya kuwa na mtu posti gani anamtukana kila siku?
Si alishawahi mposti? Kipindi alimposti.
Alimposti nini? Unafiki mtupu, unafiki mtupu.
Tunakumbuka kuna siku alimposti afu Mwijaku akasema kibusiness Harmonize aliharibu.
Brother, nataka nikwambie hakuna msanii bongo mnafiki kama Harmonize. Mimi nasema ananisikia na anisikie, na mashabiki zake wanisikie. Hakuna mwanamuziki mnafiki kama Harmonize. Na hapa wallahi wa bilahi hakuna msanii mnafiki duniani kama Harmonize. Nakwambia leo Mr. Pimbi, ichukua hiyo, ondoka nayo. Usipoichukua ipo siku. Yuko wapi Kiuchifu? Nyie si mnataka umekuja, mimi sasa nafufua makaburi. Yuko wapi Kiuchifu? Kiuchifu Kiuchila yuko wapi? Unafiki wake ulianzia kwa Kiuchifu. Kabla ya Kiuchifu We brother, nafufua makaburi. Unafiki ulianza kwa Dully Sykes. Yuko wapi Dully Sykes?
Hapo.
Mpaka kesho Dully Sykes analalamika kuna baadhi ya vitu vyake havijaenda sawa, ikiwemo mlungula, hajaupata mlungula wake toka kwa Dully Sykes, akaja akajinafikisha kwa nani, kwa Q Chief, akajifanya all return of the Q Chief. Ni kumbe anatafuta huruma kwa Watanzania, anaandaa maandalizi ya kutoka WCB. Sisi tunajua we are very smart. Yuko wapi? Haya, amempeleka wapi Q Chief? Zaidi ya kumwacha, amempeleka wapi Chila? Sasa yule ndugu yenu ni mnafiki. Leo ndo anajua kama kuna Belle 9. Yaani miaka yote Harmonize yupo kwenye mziki, leo ndo anajua kuna Belle 9. Stupid. Ndo anajua kuna Belle 9. Miaka yote Harmonize yupo kwenye mziki zaidi ya miaka mingapi? Sio zaidi ya miaka 6. Leo ndo anajua kuna mtu anaitwa Belle 9. Leo hii. Yaani leo Harmonize ndo anajua kuna mtu anaitwa Belle 9. Watu ambao tuko very smart tumesha kugundua we ni mzee wa kutafuta tension. Ukiona kafursa sehemu unajifanya unajua ku appreciate. Nenda kama appreciate Diamond Platnumz. Kama kweli sisi unataka tukujue wewe una appreciate. Kama appreciate Diamond Platnumz. Nenda kama appreciate Babu Tale. Nenda kama appreciate Mkubwa Fella. Nenda kama appreciate Sallam SK. Wewe unajua ku appreciate. Kawa appreciate hao. Huu ni unafiki anatuletea. Ni unafiki na Harmonize ni mnafiki.